Gilly Bonny Online TV.
Hao wanaosema wanapigania haki wote wanaishi. Lakini ya pili ni kufanya jambo lolote bila kuvunja sheria. Hata hao wanaosema wanataka haki wanapata nafasi ya kuongea kwamba wanataka haki. Kwa hiyo ili tuwafungue Watanzania wengi waelewe haki wanayoizungumza wenzetu ni hiyo, kwamba kwa sababu Watanzania tumesema ushoga hapana, hili jambo kwao ni haki yao, wanataka waendelee na ushoga wao, wanataka waendelee na kuibia Tanzania kama ambavyo sasa hivi wamekuwa wawakilishi wazuri wa mabeberu, na ndicho ambacho wao wanakipigania, kwamba wangeweza kufanya mambo ambayo yataiharibu nchi hii, yataipeleka katika hali mbaya, na hatimaye tuingie katika vita na nchi iweze kupotea. Jambo ambalo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kutupa kiongozi mahiri, kiongozi mzalendo ambaye amejitoa nafsi yake. Na hii ni vita. Na hii ni vita. Dr. John Joseph Pombe Magufuli, rais wetu, amejitoa muhanga. Viongozi wengi waliopita waliogopa hata kugusa tu jambo moja. Tuchukulie tu jambo la madawa kulevya au jambo la ushoga, kusema hapana. Lakini tuje kwenye swala lingine ambalo limenisikitisha sana, nilipomsikia Askofu Bagonza, Dr. Bagonza. Maaskofu ninawaheshimu sana, viongozi wote wa dini nawaheshimu sana, lakini inaniwia vigumu kwamba naweza kumheshimu Askofu Bagonza. Kwa mara ya kwanza nilivyomsikia jana juzi akiwa kwenye mkutano wa kampeni wa Chadema akimlisha maneno ya uongo Mheshimiwa Rais kwamba Mheshimiwa Rais amesema ameponya corona. Sijawahi kusikia kauli hii. Mimi ni msikilizaji mzuri wa hotuba za Mheshimiwa Rais kwa sababu nazipenda na ninazifuatilia. Lakini sijawahi kusikia hata siku moja Mheshimiwa Rais akitamka kwamba ameponya corona. Kwanza, huu ni uchokozi wa dhahiri. Lakini la pili, Askofu Bagonza anaonyesha jinsi kitu gani alicho nacho, yani uchokozi wa lazima, kwa sababu amemwona rais wetu ni mpole, mwema, ambaye ameamua kukaa kimya, mambo yote amekuwa akiyazungumza, hakuna mtu ambaye amemjibu. Na rais wetu amekuwa kimya, amekuwa mstahimilivu sana kwa sababu ya hekima zake. Sasa huyu mtu anajiita askofu ameona sasa amlishe maneno ya uongo Mheshimiwa Rais kwamba amesema ameponya corona. Mheshimiwa Rais alikuwa dhahiri, alizungumza kuliomba taifa tufunge siku tatu, tumuombe Mwenyezi Mungu aponye corona. Hajawahi kujiita yeye mwenyewe Mheshimiwa Rais kama Mungu. Sasa huyu askofu sielewi ni askofu anamwabudu nani, kwa sababu yeye mwenyewe anafahamu kwamba Mungu ni Mungu wa wivu. Huwezi leo ukajichukulia utukufu kwenye jambo ambalo hujalifanya. Na baada ya siku zile tatu, kila wakati na hata juzi kwenye mkutano huko kanda ya Ziwa, Mheshimiwa Rais amerudia kuzungumza kwamba tuendelee kumshukuru Mungu kwa sababu ndiye aliyetuponya na kutulinda na janga hili. Sasa yeye anathubutu kuwaambia Watanzania ambao wanamsikia Mheshimiwa Rais kila siku anaongea uongo. Sasa tunafahamu na tunajua kwamba yeye ni mmoja na miongoni mwa wale ambao wapo kwa ajili ya kuhakikisha nchi hii inachafuka na nchi hii haitawaliki. Sasa hili jambo la corona limewaudhi sana sana mabeberu, kwa sababu mabeberu jambo hili walilitengeneza kwa maana ya kupata fedha, watengeneze chanjo au vaccine ambao wataiuza na nchi zetu kama hizi zipate mikopo kwa ajili ya kununua vaccine. Lakini kwa sababu jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais aliongozwa na Mwenyezi Mungu, tukaepuka jambo hili. Sasa hili ni moja ya jambo lililowakasirisha sana mabeberu, kuona kwamba Tanzania inaepuka kuingia katika majanga hayo, kuingia katika mikopo isiyokuwa na lazima.
Na hili tufahamu Watanzania kwamba ni jambo ambalo sisi kama Watanzania tutapigana nalo kufa na kupona, na rais wetu atatukanwa, atawindwa, atatafutwa kwa sababu ya jambo kama hili. Sasa usiombe Mungu akupe ujasiri kama wewe ni mpumbavu, kwa sababu ukiwa na ujasiri na ukawa na upumbavu, maanake upumbavu wako utauweka hadharani. Lakini pia usiombe kuwa jasiri alafu ukawa mwongo, kwa sababu ukiwa jasiri, kipao cha ujasiri, ule uongo utauweka hadharani kama Askofu Bagonza. Lakini pia kama mgombea Tundu Lissu amekuwa akiongea mambo mengi sana ya uongo. Ameongea juu ya uwanja wa ndege wa kule Katavi kwamba haufanyi kazi. Ameongea kwamba bajeti au fedha za ndege, ununuzi wa ndege, bajeti ile wala jambo hilo alikupelekwa bungeni, jambo la uongo. Ameongea juu ya Stiegler's Gorge kwamba hata gharama zake hazijulikani, jambo la uongo. Sasa ujasiri ambao Mungu amempa, ambao angeutumia vizuri, anaongea mbele ya watu na watu wanajua kabisa ni muongo. Kwa hiyo mwisho kabisa, ningewasa wa Tanzania kwamba nia ya Chama cha Demokrasia na Chadema pamoja na huyo Tundu Lissu mgombea na hao wengine wanafahamu wanalolifanya, hawafanyi kwa bahati mbaya. Nia yao ni kuipeleka nchi yetu kwenye moto, na moto utakapoanza kuwaka katika nchi yetu hii, hakuna cha msalie mtume. Kila mmoja ataguswa kwa namna moja au nyingine. Jambo hili tulikatae, lakini pia tumuombee rais wetu ambaye ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi, lakini tumpe kura nyingi kwamba tunamuunga mkono, na tuseme sisi kwa kauli moja tunapompa kura kwamba sisi ni wazalendo wa nchi yetu, tunaipenda nchi yetu. Kwa sababu kumpa kura Dr. John Joseph Pombe Magufuli ni kuipenda nchi yako ya Tanzania, ni kukataa ufisadi, ni kukataa rushwa, ni kukataa ubeberu, ni kukataa ushoga, ni kukataa mambo ya madawa kulevya, ni kukataa mambo yote mabaya ambayo leo hii nchi yetu, hata mambo ya ugaidi na kadhalika. Kwa hiyo nimeyazungumza haya yote kwa maana sisi ni Watanzania. Tarehe 28 mapema asubuhi, usipoenda kupiga kura hutakuwa unaipenda nchi yako. Lakini pia usipompigia Dr. John Joseph Pombe Magufuli hautakuwa mzalendo wa nchi hii. Kinyume chake utakuwa wewe uko tayari kuiangamiza nchi yetu ya Tanzania.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.